Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo 24 TV. Cleo 24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.
Za mauaji.
Ona, mimi naona hivi kwanza sikiliza.
Yeye atoke aende, kana anafanya nini? Amekuja kutuvuruga.
Kikao cha tawi chenye mamlaka ya Wanachama
Sisi kama wanachama Steven Michael Joseph, mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi kata ya Sirari, na pia ni mjumbe wa tawi husika. Hili tawi lina mgogoro. Mimi kila siku naamka na migogoro ya huyu mwenyekiti wa tawi. Anatutoa, anashika Chama cha Mapinduzi miguu, anaipelekea Chadema yake. Na bahati nzuri alitokea Chadema. Sasa nataka tuzoofishe kupitia chama chake. Naomba akae mbali. Hatumtaki kuanzia sasa hivi na watu wote wamesharizia. Hapa hatumtaki. Kinachofuata baki anazidi kung'ang'ania kwenye meza kuu. Kwa hiyo ni kiongozi tumesema atoke, tumjadili, na baada ya pamoja kumjadili tumeshapata mambo yake mengi. Tuna nani za kutosha, details zake mbaya. Anachukua mitasari yote ya chama, rekodi zote tukiwa ndani ya vikao vyetu vya asili, anatoa nje, anapelekea watu wa Chadema. Mwisho wa siku sisi tunafanya nini? Chama chetu kina umoja, na umoja wetu tunasema hivi, hatumtaki mtu humu ndani. Na akiendelea kung'ang'ania humo ndani, inawezekana.
Naitwa Chacha Maruburuna, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Sokoni, pia ni mjumbe wa kamati ya siasa tawi la Sokoni. Ndugu zangu, tuna mtu anaitwa Robin Nyankena ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa tawi la Sokoni. Huyu jamaa hatuna imani naye wanachama kwa wote. Sababu ya kwanza ni mfumo wa Chadema. Juzi amekutwa na rekodi clips ya Chama cha Mapinduzi akampelekea Denson Makanya ambaye ni mwenyekiti wa Chadema. Hivyo basi sisi wanachama kwa umoja wetu tunasema hatumtaki na hatuna imani naye tena. Hivyo basi tunaomba atupishe kwenye kikao, tuendelee na kikao. Wanachama wametoka nje kwa ajili ya Robi Nyankena. Ndugu zangu, wanachama wa Chama cha Mapinduzi wanasikiliza, na sisi tumeamua kwamba hatuna imani naye na hatumtaki. Hivyo atupishe kwenye kikao, tuendelee na kikao. Asante.
Madhaifu hayo ambayo tunaona kwa huyu kiongozi wa tawi wa chama, hatuna imani naye. Ndio maana leo tumealikana kikao ili kumkataa.
Kwa majina yangu ninaitwa Robi Samuel Chongole, ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi la Sokoni. Mnamo tarehe 5 ya mwezi wa 5 nilipata taarifa kwamba mwenyekiti wa serikali ya kijiji ndugu Chacha Moi Buruna amealika kikao cha chama, na baada ya kualika hicho kikao cha chama alienda kakaa na baadhi ya wanachama na akawaambia kwamba tunahitaji kumtoa mwenyekiti wa tawi la Sokoni, na sababu za kunitoa zikaelezeka kwamba mimi ninatoa siri ya Chama cha Mapinduzi. Lakini nilipopata hiyo taarifa nikaona kwamba si vizuri kukaa na tuhuma hiyo, nikaamua kualika kikao ambacho sasa ni leo tarehe 10 mwezi wa 5 ambapo tulikuwa tumekutana. Lakini kabla tujakaa kwenye kikao hicho, waliingia ndugu zangu hao wanachama wa Chama cha Mapinduzi, ndugu Moi mwenyekiti wa serikali ya kijiji, ndugu Bobu Benjamin kama mwenyekiti wa kitongoji na Daudi Taiyo Wakaanza kukivuruga kikao na kusema kwamba mimi sio mwenyekiti. Kwa hivyo mimi kama mwenyekiti ninalaani kitendo hicho na ninaomba Chama cha Mapinduzi kichukue hatua. Chanzo kinachosababisha mgogoro huu uwepo ni kwamba mimi ndiye mwenyekiti ninayesimamia serikali na wakiwemo wenye viti wa vitongoji na kijiji, na viongozi wangu hao wamekuwa na tuhuma mbalimbali ambazo zimesababisha mimi nikiwasimamia kama kiongozi wa chama, wameona kwamba nimekuwa mwiba juu yao. Hiyo ndio sababu inayosababisha.
Kwa majina naitwa Malson Harun Marwa, katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Sirari. Leo tarehe 10 mwezi huu wa 5 2023 tulikuwa tuna kikao cha tawi la Sokoni na tulikuwa tumealikwa na uongozi wa tawi, lakini kwa bahati mbaya kama ulivyoshuhudia ndugu mwandishi, kikao hicho kimevurugwa, na baada ya kuvurugwa kwa busara ya viongozi wa kata tukaona kwamba kiahirishwe ili tuangalie namna kuweza kulishughulikia tatizo hilo katika tawi la Sokoni. Lakini tukiondoa nje ya hili la tawi, tunaangalia shida ilipo. Kama chama mwenyekiti amekemea, lakini mimi nasisitiza pia kwamba kitendo kilichofanyika tunakilaani kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Sirari. Na naomba niwe mkweli na niwe wazi kusema kwamba shida inaanzia wapi. Kuna shutuma nyingi zinaelekezwa zikirushwa kwa namna tofauti kwa watu tofauti. Mimi kwa nafasi yangu bado hayajathibitika wala hayajaletwa kwa njia ya maandishi katika ofisi ya chama kata. Lakini hiki ambacho kimeendelea leo katika chama tunaweza kuita ni uhaini, kwa sababu ni mwendelezo wa vikao visivyokuwa halali vilivyokaa kumkataa kiongozi wa tawi kwa shinikizo la viongozi wawili watatu ambao wanasigana kwa sababu za kiuongozi. Tunalaani sana. Nina naomba niwaambie kwamba sisi ni viongozi, tumepatikana kwa uchaguzi halali, tumepigiwa kura, tukawa viongozi. Wasubiri miaka mitano mpaka 2027, basi wajaribu bahati wanaweza kupata na wakiendesha chama kwa wakati wao.
Jina langu naitwa Kevin Masiaga Marwa, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Sirari. Leo tarehe 10 mwezi huu wa 5 nimekumbana na sintofahamu moja baada ya kualikwa kikao na kamati na tawi la Sokoni, kikao ambacho nilipata mwaliko kwa barua kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Sirari. Hivyo basi nimehudhuria, lakini kitendo ambacho nimekiona, nimekishuhudia kwa macho yangu hakikuwa cha busara kabisa. Nimeshuhudia baadhi ya viongozi ambao wanatokana na Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa kijiji cha Sokoni ndugu Moi pamoja na mwenyekiti wa kitongoji cha Mlimani ndugu Bobu, tawataja hivyo kwa majina mashuhuri ambayo yanajulikana, na baadhi hata viongozi wa kata kama mwenyekiti wa vijana kata, wakitoa maneno ambayo hayakuwa mazuri, hayakunipendeza mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Sirari. Lakini pia wakaanzisha fujo kubwa sana bila kujua kwamba au bila kutambua kwamba upo uongozi wa kata, jambo ambalo halikuwa jambo jema na ni jambo ambalo linavunjia heshima Chama cha Mapinduzi kata hii ya Sokoni. Hivyo basi nipende tu kusema kwamba vitendo hivyo havikuwa vya busara, na kizingatia kwamba walioanzisha ni viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo havikuwa vitendo vya busara, nimelaani, na kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi hili tukio nimelilaani sana, na niombe tu kwamba lisije likajirudia ndani ya kata hii, kwani tukiwa chama kimoja, kwa nini marumbano haya? Marumbano Yafanyike nje ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa jina naitwa John Seria Nyaragita, ni katibu wa tawi la Sokoni. Kilichotokea ni vita ndani ya chama, na ikitokea makundi mawili yasiyoelewana ndani ya chama, tayari kutakuwa kumetokea mpasuko. Na inapotokea mpasuko, hakuna swala lolote la chama linaweza kuendelea au maendeleo yoyote yanaweza kupatikana. Hivyo kwa wakati huu au kwa fursa hii, ningeomba kwa viongozi wa ngazi ya juu za juu waweze kutusaidia ni namna gani tunaweza kusimamia masuala ya chama na kuweza kuleta maendeleo katika jamii, badala ya kuwaonyesha ni namna gani tunavyoweza kupigana sisi kwa sisi.
Majina naitwa Werema Mangera, ni mwenyekiti wa tawi la kanisani Chama cha Mapinduzi. Nilipata mwaliko kwenye kikao hichi. Kwa kweli sijafurahia tukio hili. Na niseme tu kwa ufupi, hili kundi lililovuruga kikao hichi ni kundi lenye tuhuma mbaya, chafu, na linajaribu kuvuruga ili mradi kikao kisifanyike na wasichukuliwe hatua. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa tawi kwa kweli na laani, na tunatuma ujumbe kwa viongozi wakubwa na watakaopata taarifa hizi wajue kwamba Sirari ni nini kinachoendelea. Sirari kumekaa vibaya, kuna makundi ya viongozi ambao hawana nidhamu, hawajui utaratibu na nini. Sasa tukijaribu kama chama kuwakemea, wanatuona sisi ni vibaraka, wanatuona sisi ni watu wabaya sana.